Mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Rose Mayemba yeye amesema kwamba dhamira yetu ni njema na mnaungwa mkono na wanachama, viongozi, watu mbalimbali mashuhuri pamoja na Watanzania wengi wanaolitakia mema taifa hili. Lindeni imani yenu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza, then akaweka posti moja kati ambayo inasema mabadiliko 2024 2029, akamweka Tundu Lissu pamoja na Heche. Baada ya hapo akasema fikra mpya, mapambano mapya, kupitia hii posta ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ANANILEA Nkya yeye akaweza ku comment ama kutoa maoni yake kuhusiana na hii ujumbe wa Rose Mayemba. Yeye amesema hivi: Tanzania kwa sasa inahitaji viongozi wa vyama vya upinzani wenye dhamira ya kweli ya kuongoza Watanzania katika mapambano ya kufikia mabadiliko ya kweli ya kisiasa, kiuchumi na kijamii ambayo yatawezekana tu endapo nchi itapata katiba mpya bora. Lissu na Heche wanaweza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika ANANILEA. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema mshauri Mbowe apumzike sasa, miaka 21 inatosha. Mwingine sema hao watu mnayosema wanafaa, wanasumbuliwa na njaa tu, ndio maana wanatumia njia haramu ili kuwa viongozi wa chama, lakini usiku timu Samia watafanya vikao vya kuhujumu chama, mchana watapigania haki. Lakini mwingine anasema kwamba ngoja nikuambie kitu ANANILEA, CCM ni miaka nenda rudi, nimejaribu kuibomoa Chadema kwa kutumia vyombo vyake vyote, hawakufanikiwa kwa sababu ya uwepo wa Mbowe. Sasa wanatumia fursa hii kumaliza Mbowe, kwani wanajua fika ni rahisi kuibomoa Chadema chini ya Lissu. Maarifa hana. Mwingine anasema kwamba ingia kwenye chama, acha kuongea ukiwa nje ya chama. Mwingine anasema acheni kujidanganya kwa tabia ya Heche na Lissu isiyotaka maridhiano, mnadhani katiba inapatikana? Mchakato wa katiba unahusisha majadiliano, si vurugu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza baadhi ya wadau mara baada ya kuona kwamba sasa hapa kunahitajika kuweza kuona ni kwa namna gani pia haya masuala ya kuweza kuwasimamisha Lissu pamoja na Heche, basi kutakuwa na zahama kubwa sana. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.